Kufanya maamuzi sahihi, uwezo wako kufanya maamuzi sahihi lazima ukue kila siku. Uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi lazima ukue kila siku. Unadaiwa uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi kila siku. Kila siku unadaiwa maamuzi sahihi. Sasa kuandika, maisha ni mchezo wa maamuzi. Maisha ya mtu ni jumla ya maamuzi aliyowahi kuyafanya, na maisha atakayokuwapo kesho ni jumla ya maamuzi anayoyafanya leo. Andika, maisha ni mchezo wa maamuzi. Alafu andike hivi, maisha ya mtu ya sasa ni jumla ya maamuzi aliyoyafanya jana. Maisha ya mtu ya sasa ni jumla ya maamuzi aliyoyafanya jana, na maisha ya mtu ya kesho ni jumla ya maamuzi anayofanya leo. Kwa hiyo utakuwa mahali uliwahi kuamua. Yeah, nafikiri sentensi yangu itakuwa imekaa sawa. Utakuwa mahali uliwahi kuamua. Utakuwa mahali uliwahi kuchagua. Kwa hiyo tutakuona kwenye nafasi fulani kesho kana na maamuzi uliwahi kuyafanya kipindi fulani cha maisha yako. Very important. Karamashanda rabakos. Decision. Kuna ushuhuda alikuwa mke wangu alikuwa anashare na mimi kwa habari ya binti moja. Yule binti tulikuwa ananiambia alipata mchumba, alikuwa ameokoka. Yule mchumba akaanza kulazimisha sana waingie kwenye, in fact kwanza ilianza ilikuwa ni chuo, akaambia mimi niko chuo huwezi kunioa kwa sasa. Akaweza kumvumilia muda wote akiwa chuo miaka 5. That man, jamaa mvumilia miaka 5. Ila hapa katikati amekuwa akimtaka sana kimapenzi, sana kimapenzi. Ila binti amekuwa akiweka msimamo, kama utanioa nisubiri. Akawa amevumilia, amevumilia 5 years. Ilinishangaza kwamba shetani anaweza kukaa miaka 5 amenyamaza hivi kama kondoo. Kumbe ni mbwa mwitu. 5 years. Hana shida. Yuko cool. Ila binti anampenda Mungu. Basi akakaribia kumaliza. Akiwa anamaliza na kijana naye ana celebrate. Mchumba wangu anamalizia sasa hivi ili tuingie kwenye ndoa. Ila roho ya huyu binti ikawa inateseka kila siku kwa habari ya maamuzi ambayo anataka kuyafanya. Roho ikaanza kuhangaika, ikaanza kumsuta ndani yake. Nakumbuka wakati Delila anamsumbua nani Samson, roho yake iliugua mpaka akazimia. Maana akavunjika moyo akasema liwalo na liwe. Hiyo ndo maana yake. Kwa kuna wakati roho inahangaika, nimchukue nisimchukue. Bwana kama Roho Mtakatifu anakaa, nifanyaje? Nimpokee nisimpokee? Watu wakifika pale, letwa bonde la kukata maneno. Wanahangaika mpaka roho zao zinazimia. Ikisema imezimia roho ya mtu maana yake nini? Liwalo na liwe. Takavyokuwa. Binti akaanza kupata shida. Sasa kukati hiyo story, siku moja ikatokea msiba upande wa kijana. Basi na yeye akasema kwa sababu tumekuwa na huyu mtu kwa muda mrefu na familia inanifahamu, acha niende. Akaenda msibani. No, kabla hapo kijana alienda kujitambulisha kwa wazazi. Wazazi wakampokea, akatoa mahari. Akatoa mahari, alikuwa yuko sawa. Halafu kaka yake, kaka wa binti akasema nimeteseka. Huyu kijana sio mume wako. Nilipomuona nikaanza kuteseka. Katoa mahari kweli, lakini sio mume wako. Kuna shida itakupata kupitia huyu mtu. Binti naye akaanza kupata shida. Sasa inabidi kaka yake awe yuko karibu na ndogo wake, hiyo binti, kumwambia kwamba huyu mwanaume sio mtu sahihi. Lakini sasa mbona sio shida yake sioni. Sasa tufanyaje? Mtu twende tu mbele. Ndio akaanza kupiga toko na mbele. Wakiwa msibani, siku moja mama mkwe, Mungu anaweza kumfanya punda akaongea, mawe yakaongea. Mama mkwe akamuita akamwambia, mwanangu njoo. Akiwa anaongea na mama mkwe anataka kumpa siri fulani, katoto fulani kakaja. Kalipokuja kakaja kwa ile mama. Alafu mama ndo akamwambia kwamba huyu mtoto ni wa huyo mchumba wako. Ha! Ana mtoto kumbe? Ambia, ya, ana mtoto. Mbona hakuniambia? Ah, anaye. Hiyo ni intro. Binti alianza kuchezwa. Haya, mama akamwambia hivi, mwanangu, mwenzako amekwambia kwamba ni mwathirika. Hajawahi kuniambia. Ambia, ndio.
Nimekuona unampenda Mungu. Mungu anaweza kumtumia punda akaongea. Kwa sababu mama asingekubali kijana akose mke. Asingekubali mtoto mmoja mwanae akafa peke yake, angekubali waende na mtu. Kaambia hivi, unatambua hilo? Hajaniambia. Akalia sana. Ndio kile ambacho kaka yake alikiona. Kuna watu wanalia leo ni kwa sababu ya aina ya maamuzi waliowahi kuyafanya. Kwenye kila eneo, ndoa, uchumi, kwenye kila eneo. Kuna watu Mungu aliwaambia usifanye biashara na huyu mtu, ila kwa sababu alikuwa hajakuwa katika Roho Mtakatifu akafanya maamuzi mabovu. Kuna watu Mungu aliwaambia usichukue mkopo, wakafanya maamuzi ya kuchukua, alafu yakanaswa mahali, hayapiga hatua tena. Lazima ukue katika maamuzi, hasa eneo la kufanya maamuzi sahihi. Tunakupressurize na kutaka mlale pamoja, tena kwa pressure hali ya juu. Anatumia kila technique, anatumia fedha, nguvu ya fedha na kulipia vitu. Unarudi nyumbani umeshangaa ameshalipia kodi. Huyu kaka jamani. Imerudi kumbe akashamwona mwenye nyumba, akashaulizia habari za mwenye nyumba. Tayari kishalipia kodi siku nyingi. Narudi na mwenye nyumba anaambia mzee wangu takulipa nisubiri kidogo, anambia ushalipiwa. Nani? Kuna kijana mmoja yuko mbele ya wakati. Anataka kuingize mahali tu ufanye maamuzi. Tukisema unaongezeka uwezo, maana unaongezeka nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Sema amen. Maamuzi sahihi. Lakini pia kiuongozi, lazima ukue kila siku eneo la uongozi. Andika uongozi. Uongozi. Lazima ukue kiongozi kila siku. Unadaiwa kuwa kiongozi. Una wafanyakazi umewaajiri, una mke, una watoto. Hata kama ni kijana, lazima ujiandae kuwa kiongozi. Biblia anasema hivi, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Ngoja upate mstari. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Andika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 26. Andika 12:26 Mithali. Mithali 12:26. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Kwa maana yake wewe ni kiongozi. Kila mtu aliyeokoka anadaiwa kuwa kiongozi. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anadaiwa kuwa kiongozi. Lakini pia kingine, unapaswa kukua katika eneo la kuona, vision. Lazima ukue kila siku kwenye eneo la kuona. Kuona. Nimesema eneo la kwanza, tatua changamoto, kufanya maamuzi, uongozi, alafu kuona, vision. Lazima ukue katika eneo la kuona, kuona. Yaani ukiamka asubuhi, lazima uwezo wako kuona ukue. Uanze kuona mambo katika ukubwa wake. Mungu akamwambia Ibrahimu, angalia nchi katika upana wake, angalia nchi katika kimo chake, angalia kila upande nimekupa. Maanake Abraham, grow out your vision. See bigger. Imagine bigger. Abraham, angalia kwa upana. Ota ndoto kubwa, pana. Acha kuangalia vitu vidogo. Ona vitu vikubwa. Mwangalie jirani yako, mwambie ona vitu vikubwa. Mwambie kwa ujasiri, mwambie ona vitu vikubwa. Sema ota ndoto kubwa. Yaani ukifumba macho yako anza kuona vitu ambavyo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, havijawahi kuingia kwenye moyo wa mtu. Ona. Kama ni mkulima, ona magodown zaidi ya 40. Jione tajiri. You have to grow in vision. Jione tajiri. Sema kwa sauti, aonavyo mtu nafsini mwake. Sema kwa sauti, ndivyo alivyo. Hivi hiyo hesabu ya kibiblia mnaionaje? Hiyo hesabu ni rahisi, ni 1 jumlisha 1. Yaani maana yake ukijiona tajiri, hata kama huna fedha wakati huu, wewe ni tajiri. It's a matter of time. Sema amen. Ukijiona unamiliki viwanja vingi kwenye mji huu, unamiliki nyumba nyingi za kupanga, tajiri wa real estate, ndivyo ulivyo. Na vitu, mazingira, hali, watu wataanza kujikusanya kuhakikisha kwamba na kusapoti kufanikisha hayo maono. Kama una imani sema amen kubwa.
Ukijiona na chuo, ukijiona na shule, alafu kila siku unatembea barabarani unaikumbatia hiyo shule, unakumbatia hiyo shule bora kuliko zote. Ah, ndivyo ulivyo. Grow in vision, ndivyo ulivyo. Kuna wakati nikianza kuona kanisa lilivyo kubwa, naona Nyanga kivulini ndogo, kwa naanza kumwaza huyu jamaa pale. Nimekuwa nikimwaza huyu, nimekuwa nikijiwaza na mimi nakaa pale. Nikikawaza kamtaa, hebu sema kamtaa. Mande gobarade. Na sikati tamaa. Yaani mimi sikati tamaa. Hata kama nakuja kuwatoa kesho, mimi naona tu kazi yangu ni kufanyaje? Mungu hajaniruhusu kuwa na mashaka. Ila fursa aliyonipa ni kuona. Hesabu rahisi. Chagua mchungaji. Kutilia mashaka, tutaondolewa lini hapa? Tutaondolewa lini hapa? Kipi kirahisi? Kuona. Kuona ni la kwangu. Kuona ni bure, kuondolewa ni gharama. Ni aibu. Kuna watu ukikaa kwenye kanyumba kana chuma na sebule, tena vile vyumba ambavyo vina, unajua zile nyumba ambazo zina makorido. Alafu anambia ukiangalia anambia, ah, kweli Bwana amenisaidia wewe. Bwana asaidia wake watu vitu vyenye vilema vilema kama hivyo. Ukiona kitu, ona umejenga nyumba. Yaani ona hivi mtaa wa Nyasubi yote ni nyumbani kwako. Mimi nikifumbaga macho namchosha Mungu. Kwa sababu unaona mpaka Mungu anasemaje? Huyu mwanangu naye Bwana. Mbingu ni mbingu za Bwana, dunia imewapa wanadamu. Nikiona naona Nyahanga yote ni ya kwangu. Mtaa wa kwa Pastor Ibra. Nyie mnaacha kina Mama Farida wanakuwa na mitaa. Nyie hamna mitaa. Fire on you. Watu wana mitaa. Wameandika mpaka na vibao kabisa. Ni kwa sababu wameona hivyo. Wao wanaona kufukuzwa na mwenye nyumba. Unaruhusiwa kuona kumnunua mwenye nyumba. Yaani ni bure. Emsema ni bure. Oh. Lazima ukue kwenye eneo la kuona. Alafu ukiamka asubuhi, hata kama umeota ndoto za ajabu ajabu, ukifumba macho ukaota ndoto mpya saa moja kama macho. Unaanza kumshukuru Mungu. Hey, Baba, nimeota ndoto asubuhi. Ndoto gani? Nimenunua malunga yote. Mpaka Mungu anasemaje? Mapepo yenyewe mpaka anaanza kuogopa. Anakuja kununua malunga yote. Ay, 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 ay. Mshike jirani yako mkono. Mwambie acha kuona pipi kijiti. Mshike, mwambie acha kuona pipi filimbi. Mwangalie, mwambie usio mwananzengo wewe. Wananzengo wanaga mpango wa kuhama. Wananzengo wanaga mpango wa kujenga. Wananzengo wanaga mpango wa kuhama, wanaga mpango wa kujenga. Ndio maana wameitwa wana nini? Hawahami. Yaani ukiitwa mwananzengo na ukakubali mimi ni nzengo fulani, ukisema likitoka mdomoni kwako utakaa ujenge maisha yako yote. Yaani ukifanikiwa kutoa mdomo, watu wa mwito tu mwende unyamaze. Fu. Funga ile mdomo lako ile lenye kimbele mbele. Nyamaza. Nenda tu kama wamekusanyika wewe nenda pale. Wakisema nzengo fulani wewe jikaushe kaushe. Wewe sio mwana nzengo. Wewe unaweza kuwa nzengo yenyewe yani. Na wote wakaondoka na ukabaki peke yako. Mande go barade gaya pa. Kama una imani sema amen kubwa. Ah. Washirika wangu unafanya nini? Unaiona nyumba ya mtu haingiliwagi na watu, imekakaa ina upweke mwingi, naona angalia nyumbani una timu ya mpira wa mguu, ukiangalia ya mande goba rila mase kopara. Maana akamwambiaje Mungu, nataka nyumba kama hii. Nisikilize. Mungu ajue unataka gari ya namna gani. Niwape siri sasa. Mungu ajue unataka nyumba ya namna gani. Ukienda mbele za Mungu unamwambia, Baba nyumba, nyumba, anakuambia kuna nyumba ya chumba kimoja. Baba nyumba, nyumba. Anakwambia kuna chumba, kuna nyumba yenye vyumba 10.
Ina prayer room, ina conference room, ina sehemu ya ibada. Wewe unataka nyumba gani? Nyumba, nyumba. Ukianza kufika mahali ukaliona li nyumba, ndani lina vinyumba, ndani kuna vinyumba, ndani kuna vinyumba. Ukifika pale usitembee haraka haraka, male goba sekove mendele briga dovande kapa. Unajua wakati mwingine waju wakija lazima wakae kwenye nyumba ya sita kule kule. So nakaa na watu mnapishana pishana mlangoni. Wamekuja nyumbani kwako, lakini mpaka waje kusalimia wiki imeisha, hamuonani. Mimi naona, niliona eneo la mzee Oyedepo ni magorofa matupu. Ukienda kumtafuta Oyedepo nampata wapi? Mimi ndo nataka hivyo sasa. Yaani ukija nyumbani kwangu unachanganyikiwa jumlisha kuchanganyikiwa. Leo nikiamua kwenda kulala kwenye kanyumba kadogo naenda. Nikiamua kulala gorofani naenda. Hey, unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Naona huduma kubwa, madogo waachie wadogo. Naona watu wengi. Ukiniambia hivi rizika tu na hali unaona sijawahi kurizika na siwezi. Tayari amekosea mwenyewe, ameniambia mdogo atakufa, na mimi sijawa mdogo, mimi sikubali kuwa mdogo. Kwa hiyo maana mimi ni maelfu. Ona, mwangalie jirani yako, mwambie nakuona. Haya, kuwa katika eneo la kuzalisha na kuendelea kuwa hitaji kwa eneo lako la wito. Tunaposema uwezo wako, manake ni kuzalisha na kuendelea kuwa hitaji kwa ile eneo. Kuendelea kuwa hitaji kwa ile eneo. Kuzalisha na kuendelea kuwa hitaji kwenye ile eneo. It's very important kwamba ukaendelea kuwa hitaji kwenye ile eneo. Kama wewe ni fundi cherehani, miaka mitatu inayokuja mbele, tunazungumzia mtu ambaye ameajiri mafundi 6 au 10 ndani yake, anawalipa mishahara, anachukua tenda kubwa za nchi. Unakuwa kiuzalishaji na unazidi kuwa hitaji kwenye ile eneo. Tunazungumzia wewe ni bodaboda. Unapoanza kutembea na Mungu, angalau ndani ya miaka 4 mbele uwe na bodaboda zisizopungua hata 3 za kwako. Kuna watu wengine ambao wanaleta marejesho kwako. Miaka inaenda, wewe ndio unapelekaga marejesho tu peke yako. Kuna shida mahali, manake uwezo wako hauongezeki. Uwezo wako hauongezeki. Kuna shida mahali. Nisaidie kuandika maendeleo ya kiroho kwa herufi kubwa. Maendeleo ya kiroho. Saidie chap chap. Maendeleo ya kiroho. Maendeleo ya kiroho, spiritual growth. Maendeleo ya kiroho ndo msingi wa kila aina ya maendeleo. Maendeleo ya kiroho ndo msingi wa maendeleo ya kiakili. Maendeleo ya kiroho ndo msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Msingi wa maendeleo ya kindoa na familia. Maendeleo ya kiroho ndo msingi wa kila aina ya maendeleo. Kwa hiyo ni msingi wa kila aina ya maendeleo. Nisaidie kuandika mambo kadhaa ambayo yanaamua maendeleo ya kiroho. Ili ukue vizuri kiroho, ili uendelee vizuri kwa eneo la roho yako, uwe na msingi mzuri ndani imara utakao tuletea jengo refu. Vitu kadhaa. Cha kwanza, ushirika na neno la Mungu utakuletea maendeleo mazuri ya kiroho. Ushirika na neno la Mungu, fellowship with the word of God. Mshirika wangu ambaye uko mahali hapa, kama ukiweza kuwa na ushirika na neno la Mungu kila siku, ni kuhakikishia huwezi kuwa na maisha madogo. Hata kama upepo utakuja, hata kama mvua itanyesha, mafuriko yakaja, kama umeweka hayo umefanya hayo maamuzi kuhakikisha kwamba kila siku kabla ya kutoa mguu wako huo unakwenda kazini, umekuwa na ushirika na neno la Mungu, huwezi kuwa na maisha madogo. Kama umejitoa kwa neno la Mungu na kufanya maamuzi ya kulifuata, likitoa mguu unaweka wewe, likitoa mguu naweka wewe, unafanya sawa sawa, Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote, na baraka za Mungu zitakujilia na kukupita mbele. Utakuwa unashangaa vitu vinatokea hata hujaviomba. Very important. Maombi ya kila siku, daily prayer, yasiyopungua lisali moja na nusu. Lisali moja na nusu, madhabahu yako inawaka moto. Hata kama uwezo wako ni mdogo kiasi gani wa kuomba, at least siku inapoanza uwe na lisali moja. Unaporudi jioni angalau uwe na nusu saa nyingine. Every day Yaani ukifika level ambayo hakuna kitu kinazuia ratiba zako za kiroho, ndivyo ambavyo hakuna kitu kitazuia maendeleo yako. Mifungo, andika. Hiyo ndio vitu vinaamua ukuaji wako wa kiroho. Mifungo. Tuna mfungo wa pamoja utaisha. Nazungumzia yale maisha yako ya kawaida ya mifungo. Kingine, mikesha. Unakuja hapa kanisani, mfanya biashara, unamwaga mke wako, mume wako, unamwambia nitakuwa na muda wa kukaa kanisani, kuna mambo nayarekebisha kule. Au katenga siku yako moja kwa wiki ya kuja kukaa mahali hapa na kukesha na kuomba. Huo usiku ni usiku wako wa kunena kwa lugha tu, ni usiku wako wa rama sobe aka laba shanda hivyo. Siku mzima unaweka mafundisho kwenye masikio yako, au unaweka nyimbo za kuabudu, afu unanena kwa lugha bila kuacha, unanena kwa lugha bila kuacha. Nikuhakikishia hutakuwa na maisha madogo. Mahudhurio ya ibada yasiyopewa changamoto na kitu chochote yatakufanya kuwa mtu mkuu kwenye haya maisha. Mahudhurio ya ibada nikuhakikishia yatakufanya kuwa mtu mkuu, huwezi kuwa mtu mdogo. Ukiheshimu ibada huwezi kuwa mtu mdogo. Kumbuka, unapoheshimu ibada unamheshimu Mungu aliyeweka hiyo ibada. Mungu ambaye alitaka watu wakusanyike. Watu wamefikiria kwamba ni wachungaji tutaka mkusanyike ili tupate hela za kuendesha wiki. My God, that is terrible. Ni Mungu ndiye aliyesema kwamba tukusanyike kama desturi ya wengine. Hakuna kitu cha kukizuia. Mtu anakuambia kwamba ase, nataka kuona ni kwako asubuhi haraka, unaambiaje? Kwani wewe umesahau ya kwamba leo ni ibada? Haraka tu unaambia no. Kama utanivumilia, utanivumilia. Kama ni ngumu, tafuta ofisi nyingine. Mungu anajaribu kuangalia, sema, huyu amekuwa sasa. Maamuzi haya najiona ndani, najiona ndani. Ila mnataka kuachia Waislamu hiyo. Wao kama ni muda wa ibada umefuata pale, hata kama unalia, hata kama shida ni kubwa kiasi gani, nakwambia sio riziki. Hii ni saa ya ibada. Waislamu wanaomba sala 5 kwa siku, mpaka na alama ziko hapa. Wewe hauna chapa za Kristo, hauna alama yote ya Kristo. Haya bwana. Kwa hiyo shirika na neno la Mungu, maombi ya kila siku, alafu mifungo, alafu kingine mikesha, alafu mahudhurio ya ibada. Ukuaji wa kiakili unaamuliwa na mambo yafuatayo. Ukuaji wa kiakili. Ukuaji wa kiakili, mental growth. Huu ndio ambao unaamua mafanikio sasa duniani. Huu hapa ni msingi. Sasa nisikilize, msingi sio nyumba. Ukuaji wa kiroho ni msingi, ila msingi sio nyumba, si ni sawa? Mtu akijenga msingi akasema nimejenga nyumba tukahamie, amelala nje. Amelala nje. Mtu akisema nimejenga msingi ndo nyumba hiyo, amelala nje. Sasa nisikilize, maendeleo ya kiroho ni msingi. Tayari umeshaweka hilo jamvi, piga zege ya kutosha, iko sawa sawa. Unadaiwa sasa kuanza kuinua ukuta. Sasa hiyo inaamuliwa na mental growth, ukuaji wa kiakili. Ukuaji wa kiakili unaitwa na mambo yafuatayo: taarifa mpya kila siku. Taarifa mpya kila siku. Taarifa mpya kila siku kwenye eneo lako la wito. Kupata taarifa mpya kila siku eneo lako la wito. Taarifa mpya, informations, taarifa mpya kila siku kwa eneo lako la wito. Taarifa mpya kila siku. Taarifa mpya. Saidia kwa sauti, taarifa mpya. Sijawasikia, sema kwa sauti. Nisikilize. Mke wangu yuko hapa, ni shahidi, anafahamu maisha yangu. Kila baada ya masaa 2 lazima nisikie kitu kipya kwa muda wa lisali moja. Kila baada ya masaa 2 lazima nisome kitu kipya. Nasoma, nasikia. Ndio maisha yangu yako hivyo. Nasoma, nasikia. Jana peke yake ili nije kuandaa somo nimesikia vitu zaidi ya 4. Alafu nimesoma vitabu, nimesoma Biblia. Inataka muda mrefu kuja kuandalia chakula. Nataka taarifa mpya ili nije kukupa kitu kipya cha kusaidia kupiga hatua. Kuna wakati namwambiaga mke wangu, hii aina ya upikaji mimi nimeizoea.
Wanaume mnaweza kuniambia kuna aina fulani ya upikaji mke wako anayo, kuna wakati nafanyaje inazoeleka, unakula kwa sababu ni mke wako. Ili kuone kwamba kile chakula kishazoeleka mdomoni, huna amnacho kabisa tena, harufu yake ikianza kusogea kwenye mlango wako umeshiba tayari. Kwa wale ambao kwenye ndoa mnaelewa ninachokisema. Sikilize, kama jinsi ambavyo vitu fulani unavichokaga ndivyo ambavyo pia na akili ukibakishia taarifa ile ile haitakuletea matunda. Imeandaliwa izae matunda kwa kupokea taarifa mpya kila siku. Hauwezi kuzalisha kama una akili ile ile na taarifa zile zile. Ninaeleweka sawa sawa? Nikisema taarifa mpya namaanisha kitu gani? Usikie kitu mchungaji kwa habari ya huduma ya uchungaji at least once per day. Ofisi yako ni ya kichungaji, una wiki nzima hujasikia kwa habari ya uchungaji, unasikia kwa habari ya kuua mapepo, maanake unapoteza huduma yako. Angalau kitu kipya usikie, angalau at least per day. Nazungumzia na watu ambao wanataka kuwa ma-expert, watu ambao tutawasema kwa jambo moja kesho kwenye mjuu. Mimi naongelea vitu vya mbali sana, unaweza kuniangalia hivi ukanichoka. Mimi naongelea vitu vya mbele sana. Tunazungumzia mahali ambapo watu wakienda kula chakula fulani ni point, ni full stop, yani ni nukta. Yani ukifika pale huna safari nyingine. Ili uzalishe kwenye eneo lako la wito, unataka taarifa mpya kila siku, at least kwa siku upate taarifa mpya. Nazipatia wapi? Kuna watu wenye uzoefu kuliko wewe. Kila siku upate taarifa mpya. Okay, huko kwenye masuala ya design, kwa mfano graphic design, at least uchukue tangazo fulani umeliona mahali fulani, ukae nalo, hata kama utapiga hatua kidogo siku hiyo, at least piga angalau hata hatua kadogo siku hiyo, angalau utagundua watu ambao wanatafuta namna mpya na taarifa mpya kila siku hawazuiliki. Jana alikuwa ajui kitu fulani, ila nikuhakikishie kesho atakifahamu. Nisaidie kuandika vitu fulani. Taarifa mpya inaleta mtizamo mpya. Sikiliza, YouTube ina kila kitu. How to cook a rice. Nenda YouTube. Namna ya kupika uji bora. Nenda YouTube. Unapikia watu uji afu una mchanga. Kosa ni watafune. You have a problem. Na una miezi inaenda unasemaje biashara yangu inakosa kibali na mvuto. Wewe ndio unakosa kibali na mvuto kwenye akili. Kwa sababu hauleti taarifa mpya ndani. Taarifa mpya zinakupa mtazamo mpya. Alafu nisaidie kuandika, zinakupa kuona kupya. Alafu zinajenga mfumo mpya wa kufikiri. Alafu zinaboresha kutenda kwako. Taarifa mpya zinaleta mtazamo mpya, kuona kupya, alafu kufikiri kupya, alafu kutenda kupya. Unamwona mwanamke mmoja yuko hapa kanisani, yeye naye ameolewa, ila anaendesha biashara kubwa, ila wewe umekaa nyumbani. Hajawahi kuvutia hata kidogo umfuate, ukamuuliza unafanyaje fanyaje, angalau akupe taarifa mpya. Haujawahi kwenda kwa watu waliofanikiwa ndani mji uombe appointment, wape hata shilingi 50,000 na kuuliza hivi, hii kitu mnaifanyaje hii bwana, sielewi. Maendeleo ya kiakili yanaletwa na taarifa mpya. Nenda Google, andika tu kitu utaona vinakuja. Soma. Nenda kanunue vitabu, soma. Sikiza, mimi nasoma kila kitu mpaka na namna ya kukopa kwa namna sahihi kibibilia nasoma. Kila kitu nasoma. Masuala ya akiba nasoma. I'm very deep kwenye hivyo vitu, navisoma, nakaa muda mrefu navisoma. Tuko na mke wangu. Mimi wakati nasoma na mke wangu. It's my only gift ambaye ananisupport. Nikikaa anaweza kunisikiliza. Nilikuwa namsifu jana, nilimpa sifa nyingi sana jana. Nikamwambia hivi, namshukuru Mungu alimpa mke ambaye hana kiherehere. Angeniua. Na point yangu ilikuwa ni ipi? Mwanamke akisikia karusi kidogo kule nyumbani, anambia na lazima niende, lazima tusipoenda tutaonekanaje? Lazima niende, hapana, watatuonaje? Angenimaliza. Kwa sababu akili yangu haiko hivyo.
Kila harusi mtakaopewa kadi unamwona na gauni jipya linaremeta hivi. Nilikuwa namshukuru Mungu kwa ajili yake. Nikamwambia, mke wangu Mungu akubariki. Yaani nakufurahia. Umenisaidia sana. Ningempata huyo mtu mwenye miguu ya kulungu, angenichosha sana. Huwa tunakaa tunasoma. Tukianza kusoma jambo la akiba tunalisoma, mimi na mke wangu tunasoma vitu kwa kina, tunaelezana naye anaelewa. Anakuwa na muda wa utulivu naye ananisikiliza, tunaandika. Napokea taarifa kila siku mpya. Nasoma vitu vingi watumishi wa Mungu. Mimi nasoma mpaka na maneno. Siku haiwezi kupita sijasoma maneno mapya. Maneno ya Kiingereza. Naenda kuyacheki Google na cheki maana yake na yaweka pembeni. Kila siku lazima niingize taarifa mpya kwenye akili yangu. Ukiona watu ni hitaji, ujue kuna taarifa zinaingia mpya kila siku kwao. Kila siku kwao. Kujifunza kinachokuza akili, mambo yanayokuza akili na kuleta maendeleo ya kiakili. Sema cha kwanza ni taarifa mpya kila siku. Ya pili ni kujifunza. Hakikisha unaongezeka kwenye kile ambacho unakifanya kila siku. Na unaongezekaje? Kwa kujifunza. Jifunze vitu vipya kila siku. Jifunze jambo jipya kila siku kwenye eneo lako la wito. Hudhuria kwenye maeneo ambayo yatakusaidia kuongeza ujuzi. Jifunze vitu vipya kila siku. Unamwona mshirika wangu huyu hapa aliyetengeneza hili ua. Nataka mliangalie ua. Lina kiwango halina kiwango? Hata kama. Kwani ningesema China, msingesema kwa sauti? Nimesema hivi, lina kiwango halina kiwango? Ndio maana nimeliweka hapa. Linafanania na mimi sasa. Mara ya kwanza wametengeneza maua, walipoleta nilipopiga jiwe sema, sihataki nyumbani kwangu, sihataki kanisani kwangu. Mara ya kwanza wamekuja na wamebeba, wapelekeni watu mnaopelekea. Wakatoa sadaka tukaliweka kule mpaka likachoka. Ilikuwa siku wanatengeneza vitambaa fulani. Wanakuja na rangi mbili. Wamebeba hivi, mengine marefu mpaka hapo. Nikiangalia, mshirika wangu kweli katika kila kazi kuna faida, ila kuna mahali bado. Siku moja nikamsema hapa kanisani, sema haya niliwasema siku moja hapa. Kaenda kaka, katengeneza hili hapa. Akili hiyo hiyo moja ambayo ilikuwa inatengeneza lile, sasa hivi imetengeneza hapa. Maana yake akili hii inaweza kufanya hili hapa ikatoka kwenye hili ikaenda kwenye nyingine. Mambo yote yanawezekana. Jifunze vitu vipya kila siku. Changanya vitu vipya kila siku kwenye kila eneo. Soma na kujifunza kupitia mafanikio ya wengine. Soma na kujifunza kupitia mafanikio ya wengine. Mimi sijajua washirika wangu kama haya mambo mnayazingatiaga, ila nawaombea Mungu awasaidie, sababu nahitaji watu matajiri humu ndani. Si mtanisaidiaje kuwapata, ila nahitaji kuwapata humu ndani. Hata kama mko 300 nipate angalau majitu matajiri, yani matajiri. Matajiri. You are rich badly. Umefanikiwa mpaka sio vizuri yani. Kama upako unaosikia kama kuna katoka tumboni kameruka, sema amen kubwa. Yani tunakuwa tuwazi kwa habari ya hela, tunawaza cha kufanya. Because you have money. Nawaza tu idea ila hela sipo. Come on, nenda na hiyo kitu. Hao ndo matajiri wa kanisa hili. Umeona leo sasa? Ni watu watatu. Mungu anaweza kukutumia Bwana ukafanya vitu vikubwa. Sema amen kubwa. Mambo yanayoamua maendeleo binafsi. Mambo yanayoamua maendeleo binafsi. Jambo la kwanza, mambo yanayoamua maendeleo binafsi. Ili pawe na maendeleo binafsi, haya ndio mambo yanayoamua maendeleo binafsi. Jambo la kwanza, jidhabihu, be sacrificial. Jidhabihu. Jidhabihu. Bila kujidhabihu huwezi kuona matokeo kwenye maisha. Mtu mmoja akasema hii sentence iliniweka pazuri sana. Akasema, it is extra input that makes that makes ordinary extraordinary. It is extra input that makes ordinary extraordinary. Ni ingizo la ziada ndilo linaloleta matokeo yasiyo ya kawaida. Input ni ingizo, yani unaingiza nini kwenye maisha yako? Kuna wenzako wanaingiza peji 2, wewe unaingiza peji 20. Hamwezi kufanana. Ingizo la ziada lamfanya mtu asiwe wa kawaida na matokeo yake asiyo ya kawaida. Mtu yote akikuzidi urefu wa maombi amekuzidi matokeo. Akikuzidi wingi wa maarifa amekuzidi matokeo. Yaani, nisikilize kwa makini, usiseme hivi ni kwa neema tu, hata kama mnaomba sana umeachwa. Extra input it makes ordinary extraordinary. Yaani mtu akianza kufanya vitu vya ziada, hata kama alikuwa ni mtu wa kawaida, ataacha kuwa mtu wa kawaida muda si mrefu. Sikilize, watu ambao ni topic kwa maisha ni wale ambao wameenda extra mile. Yaani nyewe mlipoishia hapa mkasemaje, wow, hapa panatosha, wao waga wanaendelea mbele tena. Ni watu ambao kama alikuwa anaomba lisali moja na nusu, ana push kwenda mawili, ana push mawili na nusu, ana push matatu, kwa sababu ingizo la ziada latupa matokeo yasiyo ya kawaida. Extra input inatupa extraordinary outcome. Unasoma mistari miwili, akili imebamu ya Biblia, akili yako ndio imebamu, yani imejamu hapo, haiendelei tena. Alafu mwenzako anasoma mistari 10, nani sura 10, tena anatoka yuko very excited. Extra input, extraordinary outcomes. Ingizo la ziada, matokeo sio ya kawaida. Wewe ibada moja ya Jumapili na kushinda, mwenzako ana ibada zaidi ya 7. Kwa sababu anakesha, yuko ibadani. Extra input, extraordinary outcome. Sema kwa sauti, ingizo la ziada. Watu wakuu hufanya yale ambayo hawayafurahii ili kupata matokeo yanayofurahisha. Asante kuandika. Watu wakuu huyafanya yale wasioyafurahia ili kupata matokeo yanayofurahisha. Mchungaji, kuamka usiku hakufurahishi. Kuamka usiku watu wamelala hakufurahishi. Sasa watu wakuu wanayafanyaga yale yasiyofurahisha. Watu wakuu wakati wenzao ndo wako gia namba 5, yanatupa shuka, anasemaje? Nilale, ni haki yangu kulala, vitu vyote ni halali lakini sio vyote vinafaa. Anaamka. Watu wakuu hufanya yale wasioyafurahia, ila watu wa katikati hufanya yale yanafurahisha. Kulala kunafurahisha, kula kunafurahisha. Angel face inafurahisha, si unajiremba bwana. Saluni inafurahisha kwa sababu umekaa unarembwa. Na watu wakuu hufanya yale ambayo hayafurahishi. Kuomba hakufurahishi mtu wa Mungu. Kuomba hakufurahishi, kuomba. Kuomba. Unaona dunia nzima iko kinyume na wewe. Hayo unafanya. Unafanya. Watu wakuu hufanya yale yasiyofurahisha ili kupata matokeo yanayofurahisha. Inataka gharama kuzaliwa kwa vitu vikubwa. Jambo la pili, usipatikane kirahisi. Unataka maendeleo binafsi, usipatikane kirahisi. Scarcity. Scarcity. Ukitaka thamani yako ikue, uwe mtu mkuu, uwe na matokeo kwenye maisha, usipatikane kirahisi. Don't be too cheap. God is not cheap. Ndio maana hapatikani. Don't be too cheap. Thamani yako inakuwa unapokuwa adimu. Uadimu huongeza thamani wa mtu. Almasi inapatikana sokoni. Niulize swali moja rahisi, almasi inapatikana sokoni? Almasi na dhahabu, watu wanachimba urefu, mimi naingia mara 30 ndio inapatikana dhahabu. Sema, liko shimo chimbako almasi na fedha, ni shimo, ni parefu. Nisikilize, vitu vya thamani havipatikani hewani.
Vinapatikana kwenye kina. You have to be deep kuvipata. Nisikilize. Kuna watu mahali hapa ambao sherehe hata hujapewa kadi unaenda. Kadi hawajakupa na ukifika pale hawakufahamu. Unaenda kupiga vigelegele pale, hata mtu hakukuita na wala hakukuomba upige vigelegele. Unacheka cheka tu. Wala hakuna mtu alikuita uje kucheka cheka pale. Kuna watu mahali hapa ambao mna marafiki wenye miguu miepesi kama ya kulungu. Kwa hiyo akija hapa anambia tukatembee mama fulani mahali fulani. Wapi sokoni? Wapi kwenye gulio? Siku moja nilikuwa namfanyisha mke wangu mazoezi. Nikashuka hivi kwenda Divine, nikawa nafanyisha kwenda shule. Sikuwa najua kwamba kuna soko pale bwana. Macho kwa macho na soko. Tukatembea na mke wangu nikamwambia hivi, ili gulio naona aliishi. Tukatisha hapa, tukakata kwenye kuna kabarabara fulani tukaondoka haraka pale. Ila kuna watu Mr. and Mrs. Magulio, angalia hapo. Yaani hata hapo ulipo unaniombea ili uende kwenye gulio, unaniombea. Na ukifika kwenye gulio, gauni shilingi ngapi? 40,000. Shilingi ngapi? Na bei ninyi. Shilingi ngapi? 15,000. Na bei ninyi. Akitoka pale soko kwenye gulio, unamuuliza kwa hiyo mnada, umenunua nini? Yaani kuna watu miguu na macho pia. Yaani naye miguu na macho hii. Kwa sababu akili haziongozi ila miguu ndio inaongoza. Mimi nahisi kuna watu wana miguu, wana macho huku. Ukienda sokoni hujui cha kununua. Kila kitu unaanza kuulizia choroko 1000, ele 1000, elfu mia zimekaa vizuri. Wewe unaona kuna shida ya nini eti? Umelogwa. Umelogwa jamani. Hatujuagi hata klasi yako ya nguo ni ipi kwa sababu kila mahali upo. Na wanaume, usimwoe huyo binti. Muone kama si niseme, kama jela. Usimwoe huyo binti. Utakuja kuteseka. Ndio maana nilikuwa namsifu mke wangu. Vikao vya nzengo, nzengo ya juu yupo, nzengo ya kati yuko, nzengo ya chini yupo. Anapatikana mno. Ukipata huyo mwanamke, kubali kuwa maskini wa kutupwa. Unapatikana mno. Mtu akupigia simu akufahamu, anakuambia samahani nilikosea simu, unampigia tena. Kwani wewe nani? Yaani wewe ni mtu, Yesu mwanadamu ulizaliwa wapi? Watu wengine wanapaswa kuishi Jupiter. Hakupaswi kuwa hapa duniani. Natisha watu wa Mungu. Unaanza wewe. Unaambia nimekosea namba. Anakuambia hivi, hakuna shida. Kwani wewe mkaka unakaa wapi eti? Mimi sijui kuna watu wana shida kuna magonjwa ya akili hayana tiba hapa duniani. Kuna simu watu wa juu hawazipokei. Mtu ameshakwambia hivi, niambie mrembo. Allah, unahangaika kwanza kumwambia we nani? Kwanza kwa taarifa yako nimeokoka. Unapenda. Umeokoka lakini unapenda. Kwa nini kuongea yote hayo? Unapatikana sana. Unapatikana mno. Unapatikana sana. Mtu akishaongea sentensi unamkatia tu hapo tap, alafu hatua inayofuata nabuko. Mrembo. Unaambia hivi, umekosea namba. Unamaanisha nani? Naambia, aha, mrembo, acha fujo. Naambia, wewe koma, kwanza unikome. Mimi nani nikwambia mimi ni mrembo wako? Yote haya nini? Ila kuna watu wanaanza hivi, mwacha maneno na wewe. Kwani uliona wapi eti? Unaona wapi? Watu ni kama shetani. Ati aha, ndio Bwana aliwaambia msiyafanye. Ndio ulivyo. Yaani kwani uliona wapi ati? Uliona wapi? Mimi sina kufahamu dada. Mimi nakujua. Wewe na wewe acha utani. Kuna watu mahali hapa, ndio maana vijana wa kiume usimpende mke mwili. Atakuja kutesa. Watu mpaka leo dakika zinawazuzua. Dakika tu hizi za Vodacom, hizi promotion, offer. Umepewa dakika tu za offer. Yaani umepewa tu, yani wameona una mpango wa kujiunga.
Wakakuungisha ile ndio kupenda mtandao. Wakakuungisha ile ndio kuipenda Airtel. Wakakuungisha wenyewe. Mpendo, umezawadiwa dakika 20. Ihi. Unaanza. Watu wenye thamani huwezi kuona kwenye kila sherehe. Huwezi kuona kwenye kila kusanyiko. Hauwezi kuona kwenye kila msiba. Kubali wakati mwingine wapelekee tu watu fedha. Kaa na Mungu. Mchungaji, kabila la Walawi walikuwa na thamani, walikuwa wanazuiwa hata kugusa maiti. Hawakuruhusiwa hata kugusa maiti, hawakuruhusiwa. Ila kuna watu speed yao ni wanaume. Piu yuko kaburini. Piu, piu, piu yuko kwenye jeneza, amebeba naye, amebeba naye. Ai. Hivi je, nawaambia msishirikiane na jamii? No. Sometimes be selective. Mambo mengine huyajui. Unaweza kubeba kitu kumbe mtu aliua mtu. You are there. Kumbe mtu alifanya jambo fulani la ovyo na huko pale. Aende kwa amani, aende kwa amani, aende kwa amani. Hauachwi mtu wa Mungu. Jambo la mwisho ni dhambi binafsi. Somo letu limeishia hapo leo. Ni dhambi binafsi. Nataka thamani yako ikue. Uwe adimu, jidhabihu, uwe na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, discipline. Leo nitakuwa na mkesha. Hakuna kitu kitakwambia hautaweza kwenda kukesha. Hakuna mtu, hakuna jambo, hakuna hali ya mwili itakuzuia. Leo naenda kuomba kanisani, hakuna kitu. Ninaanza mfungo, hakuna hali. Watu tulifunga pamoja na hali ya mwili umepata shida isiyo ya kawaida na unafunga siku zote. Nani anataka kuwa mtu mkuu? Nauliza kanisa, nani anataka kuwa na maisha makubwa? Angalia kuyafanya haya mambo ninayosema.